Mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Gairo kufanya uchunguzi katika mradi wa ujenzi wa nyumba ya walimu wa shule ya sekondari ya Chagongwe kufuatia ziara walioifanya katika mradi huo na kubaini dosari kadhaa ikiwemo udanganyifu katika ununuzi wa mbao, ambapo kamati ilinunua mbao kwa mzee Anodi kwa gharama za shilingi 800,000 na mbao hizo kulipwa tena zaidi ya milioni 4 kwa mzabuni mwingine aliyefahamika kwa jina la Frateli. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutoka wilaya ya Gairo. Mimi Jacob Sonyo.
Kwa maelekezo yetu mkurugenzi, na vyombo vyote na vya ulinzi na usalama viko hapa. Huu uchunguzi ufanyike. Ni mara ya pili tunamkuta kuhusika kwenye tuhuma za namna hii. Na yawezekana maafisa wako wanacheza naye madili sana kwenye miradi mingi sana. Kwa hiyo sasa maelekezo yangu TAKUKURU mko hapa. Huyu mtu akamatwe na haujiwe kwa hizi tuhuma za kushiriki kwenye kuhujumu fedha za serikali, kuhujumu kwenye miradi ya maendeleo. Hatuwezi kuwa na wafanyabiashara, hatuwezi kuwa na wazabuni wa namna hii. Kwa nini washiriki kwenye kuhujumu miradi ya serikali? Na huyu mwenyekiti wa kamati huyu si mkuu wa shule? Mshaelekeza huyu hatufai kuwa mkuu wa shule. Mkurugenzi huko hapa, afisa elimu huko hapa, huyu hatufai kuwa mkuu wa shule. Hatuwezi kuwa na viongozi wa namna hii. Sawa? Awe tu mwalimu wa kawaida. Atafutwe mtu ambaye ni mwadilifu, mwaminifu, anaweza vizuri kuwaongoza walimu wenzake hao kwenye kusimamia mambo mengine yote, mambo ya kitaaluma, lakini pia pamoja na majukumu mengine ya ziada ambayo serikali inaleta, kwa sababu serikali inaleta fedha nyingi. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi na bado fedha nyingi zinakuja. Tukiwa na watu wa namna hii, fedha hizo bado zitakuwa zinapotea. Mbao hizi mmenunua wapi?
Kwa Frateri.
Mmenunua kwa Frateli. Mbao hamjanunua huku
Hapana.
kweli?
Kabisa.
Eti walimu nawaulizeni mara pili, Frateli ndo amesupply huku mbao, mna uhakika?
Ndio. Ndio, tulimpa oda akatuletea mbao.
Mzee, shikamoo. Unaitwa mzee nani?
Arnold Mndewa.
Anodi?
Mndewa.
Anodi Mndewa. Hii shule umefanya nao kazi gani?
Hii nimewauzia mbao juzi.
Umewauzia mbao juzi.
Walimu.
Mbao kiasi gani?
Ambao kama 400 na kitu hivi.
400 na kitu. Juzi. Zenye thamani ya shilingi ngapi?
883,000.
Ehe, nyinyi huyu mzee mnamjua?
Huyu mzee tunamjua.
Amewauzia mbao.
Huyu mzee kwa sababu alikuwa ameshauriana Frateli,
Huyu mzee amewauzia mbao au hajawauzia mbao?
ametuuzia mbao.
Amewauzia mbao. Mmemlipa shilingi ngapi huyu mzee?
Lakini tumemlipa laki na tumemlipa
Ngoja kwanza. Mmemlipa hela hamjamlipa? Mmemlipa huyu au mmemlipa Frateli?
kwa sababu
Ngoja kwanza. Fedha ya mbao mmemlipa nani? Mmemlipa huyu mzee au mmemlipa Frateli?
tumemlipa mzee na Frateli
Mlikuwa mnamlipa kwa nini?
kwa sababu Frateli aliagiza mimi nishughulikie hii mbao, alafu baadaye nikampata huyu mzee tukapata hizo mbao.
Alikuagiza wewe Frateli. Alikuagiza Frateli kama nani?
Kwa sababu Frateli ndo tuseme ni rafiki yangu.
Urafiki yako. Kwa hiyo mnafanya kazi kiurafiki.
Kwa sababu mimi shughuli ambao nimeanza zamani sana na huwa nafanya hiyo kazi ambao na
Ehe. Kwa hiyo wewe ndio umesupply mbao hapa shule.
nashirikiana na Frateli.
Huyu mzee ndo amesupply mbao hapa. Lakini walichokifanya wakaenda kuongea na Frateli kutaka kuhalalisha kile ambacho wamekifanya. Na ndo na Frateli mmemlipa fedha, mmemlipa fedha shilingi ngapi ya kuhalalisha uchafu ambao mnataka kufanya?
Hatujamlipa ila.
Ngoja kwanza. Unajua mimi nimekuja hapa sio kwamba sijui. Nimekuja hapa kila kitu nakijua mlichokifanya. Mmemlipa shilingi ngapi? Eti mzee, wewe ni mwalimu wa nini?
Fedha Mhasibu ya.
Au ndo mhasibu? Frateli mmemlipa shilingi ngapi ili kuhalalisha huo mchakato ionekane mmechukua kwake?
Mimi nilimpa cheki ya 4,019,300.
Ehe, 4,019,300 ndio mmempa cheki Frateli. Wewe mzee, wewe unamjua Frateli?
Namjua.
Eh?
Namjua.
Umefanya naye kazi mara ngapi?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Ushawahi kufanya kazi na Frateli?
Ya mbao?
Eh?
Hamna.
Ashawahi kukupigia simu kwamba uchane mbao ulete hapa?
Kwa kweli hapana, nisidanganye.
Usidanganye. Aliyekuagiza uchane mbao ni nani?
Ni hawa tu walimu.
Hawa. Ukaleta hapa mbao. Sasa kwa nini mnataka kutudanganya? Yaani rais wetu anahangaika kutafuta fedha. Anajenga nyumba za walimu kuwasaidia hawa walimu.
Waishi katika mazingira ambayo ni bora kabisa, lakini wao wenyewe hawajihurumii.
Ngoja nikwambie kitu.
Yaani kiongozi wetu wa nchi anawahurumia, anatafuta fedha, ametuletea fedha karibia milioni 228 hapa. Tujenge nyumba 4 za walimu ambao ni walimu 8 watanufaika na familia zao. Lakini sasa sisi wenyewe eti ambao tunajengewa wala hatuoni uchungu wa hii kazi ambayo serikali inafanya. Tunaanza ujanja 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 ujanja, mwisho wa siku haya majengo hatakamilika. Mawazo ya kusema tununue mbao huku za gharama ya chini ni mazuri kabisa, lakini kwa nini sasa mnunue mbao huku alafu hapo hapo mnataka kuhalalisha kwamba hizo mbao zimetoka kule chini ambazo ni za gharama za juu, ambao ni bei yake ni zaidi ya mara mbili? Maji yanatoa wapi maji huyo mtu ambaye ana supply maji?
Anatumia generator kuya pump kutoka kule chini kwenye mto.
Kuyapampu kuja hapa. Kwa nyinyi mlishindwa kupampu wenyewe maji hapo kutumia hiyo generator. Anayewauzia ni nani?
Mzabuni.
Yuko wapi mzabuni? Mnaweza mkatuitia? Hiyo tenda sio ya kwenu nyinyi wenyewe.
Yuko mjini.
Wapi?
Sijajua ni wapi. Mimi ninajua yuko mjini lakini sijajua ni wapi kabisa.
Pia ni mjini Gairo.
Gairo.
Kwa hiyo mtu wa kuleta maji hapa anatoka Gairo. Eti mheshimiwa diwani, mtu wa kusupply maji hapa mmemtoa Gairo. Maji yanapatikana hapo bondeni hapo. Yaani maji yako hapo bondeni. Unasikia mkurugenzi? Maji sio kwamba huyo mzabuni, sio kwamba maji yako hapo. Alafu hilo eneo ni la shule. Na mpaka sasa umetumia shilingi ngapi? Mwasibu, shilingi ngapi umelipa?
500,000.
Umelipa 500,000 hapo maji. Unaona, sikia mkurugenzi? Yaani kutoa maji hapo. Hapo tu. Sio mbali. Kuyaleta hapa 500,000 tayari tumetumia. Bado mpaka tukimaliza hili jengo shilingi ngapi tutatumia gharama ya maji. Na kimsingi hiyo tenda sio ya mzabuni, ni ya kwao hao wenyewe. Nani wale ambao walikuwa wanafyatua hizi tofali wako wapi?
Kwa hapa hawapo.
Kwa hapa wapo. Kwa nini mliwaelekeza wafyatue tofali mfuko mmoja wa saruji watoe tofali zaidi ya 30 badala ya 25?
Kwa maelekezo sisi tuwapa wafyatue kwa mfuko mmoja tofali 25.
Au mnataka tuwalete hapa?
Labda waje tu kwa sababu sisi tuwapa maelekezo kabisa, toeni mfuko mmoja tofali 25.
Wewe ulishiriki kwenye kufyatua tofali, si ndio?
Eh, eh.
Kwa nini mmefyatua tofali mfuko mmoja mkatoa tofali zaidi ya tofali 30?
Pale kwa kweli tulipewa nani na mkuu wa shule akasema kwamba hizi tofali ratio iwe 25.
Ehe.
Kama pale kulikuwa na labda na tofali mia labda itakuwa labda 26, lakini kwa 25 tu ratio.
Au unataka na wewe uingie kwenye hili kundi na
Hapana. Ni maelekezo ya mwenye kazi aliyetupatia hiyo kazi.
aliwapa maelekezo gani?
Sema wewe ukweli.
Aliwapa maelekezo ya mfuko mmoja mtoe tofali ngapi?
Alisema 30.
30.
Eh.
Kwa nini 30 au 35?
Hapana, 30.
Tofali 30.
Eh.
Ehe, kwa nini mtoe tofali 30?
Alisema kwamba yeye malengo yake kwamba zile tofali zikitosha pale zikibaki nyingi na wajengee choo hapa.
Ehe.
Eh.
Kwa hiyo wana compromise na ubora wa tofali, lengo lao wabakize au lengo lao wanataka wabakize ile mifuko ya saruji. Sasa kwa nini ulianza kutudanganya?
Yaani hapa kweli hapo samahani, naomba samahani kwanza.
Alafu ni mwenyekiti wa kitongoji wewe, si ndio?
Ndio.
Sasa nani aliwapa maelekezo? Mkuu wa shule?
Eh?
Mkuu wa shule au nani?
Eh.
Mkuu wa shule. Akasema mtoe tofali ya mfuko mmoja, mtoe tofali. Huyu anasema 30, lakini taarifa iliyopo ni zaidi ya 30. 35. Sasa lile jengo mnatarajia litakuwaje? Eti engineer, katika mazingira ya namna hiyo ubora wa jengo unakuwaje?
Ubora wa jengo lazima upungue.
Unapungua ubora wa jengo.
Lazima upungue na linaweza lika make crack.
Na linaweza likatengeneza nyufa. Na kwenye tofali, kwa nini mlitoa hayo maelekezo?
Hayo maelekezo alitoa mkuu wa shule, sio mimi.
Alitoa mkuu wa shule.